Hapa tulipo tupo eneo la Mkendo na eneo hili limepata madhara kutokana na ongezeko la maji kwenye ziwa Victoria. Hapa kuna kaya kama 18 ambazo makazi yao yamo ndani ya maji, na hatua za haraka tumezichukua za kuwatafutia makazi mbadala, na tunaendelea kutoa wito kwa waliobakia ambao nyumba zao sasa ziko ndani ya ziwa waweze kuhama kutafuta makazi salama. Kwenye wilaya yetu ya MUSOMA changamoto hii ni kubwa kidogo, maeneo kadhaa ambayo yameathirika na maji na maeneo hayo ni Kitaji, lakini pia kwenye visiwa, kisiwa cha Rukuba kuna baadhi ya kaya kama kaya nne ambazo hazina makazi, zimetafutiwa makazi sehemu nyingine. Lakini kuna kisiwa cha Nyasaungu, kisiwa hicho kwa sasa kimezama kabisa kwenye maji na wakazi wake tumehamishia kisiwa cha Kagongo. Kwa hiyo kwa ufupi tu, athari za mvua hizi, maji yameongezeka, kina kimeongezeka na makazi mengi yameathirika. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi watafute makazi salama, kwa sababu kwenye kamati ile ya maafa tulishafanya mikutano kwenye ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji na ngazi za kata. Tumeainisha maeneo ambako wananchi wanaweza wakapata makazi salama kwenye kila maeneo kulingana na maeneo yao. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tulisema hayo ni makazi salama, basi kwa sasa wayatumie.